Uhali gani mwana michezo na mdau wa soka, karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Simba Mpya TV. Chaneli inakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Simba Mpya TV. Haya bwana, kwa moja kwa moja tukaangazie katika masuala mazima kabisa ya kimichezo, lakini pia tukiweza kuangalia swala zima la kiusajili katika dirisha hili kubwa la 2025-26, huku timu mbalimbali za NBC Premier League zikiwa zinajiandaa na maandalizi ya msimu unaokuja, kwa sababu kila timu inahitaji kuwa na uwezo wa hali ya juu ili kuhakikisha inakwenda kutimiza ndoto na malengo ambayo inakuwa imejiwekea katika kila msimu ambapo unakuwa unakwisha, lakini pia msimu unapokwenda kuanza. Lakini kwa siku hii ya leo tukazungumzie moja kwa moja katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho tayari kipo nchini Misri, ambacho kina muda takribani wiki ya pili sasa wakiwa nchini Misri kwa maandalizi ya msimu unaokuja. Lakini pia Fadlu Davids anaendelea kukinoa kikosi hicho na kuhakikisha kinakwenda kuwa kikosi chenye ubora wa hali ya juu na uwezo mkubwa ili waweze kufanya vizuri katika msimu unaokuja. Lakini pia kocha Fadlu Davids na uongozi mwingine wa klabu ya Simba bado wanaendelea kufanya sajili za wachezaji ambao wapo katika kiwango cha hali ya juu ambao watakuja kukompensate magepu ya wale wachezaji ambao tayari wamekwisha kuachwa na klabu ya Simba ili kumake sure klabu ya Simba inakwenda to do better katika msimu unaokuja wa 2025-26. Kama tunavyojua klabu ya Simba kwa misimu kadhaa huko nyuma imeweza kumaliza bila kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC Premier League. Hivyo Fadlu Davids yeye amejipanga kuhakikisha msimu unaokuja anahakikishia klabu ya Simba lakini pia na mashabiki kuwa anakwenda kuchukua ubingwa wa NBC Premier League ili waweze kutimiza malengo ambayo yupo nayo yeye kama yeye kama kocha, lakini pia na malengo ya klabu kama klabu kwa muda ambao ataweza kusalia katika kikosi cha Simba Sports Club. E bwana, klabu ya Simba bado inaendelea kufanya sajili za wachezaji wakubwa na wenye majina katika vilabu ambavyo wanakuwa wametoka, lakini pia ambao watakuja kuonyesha impact kubwa katika kikosi cha Simba kwa msimu unaokuja. Na moja kwa moja tukaangazie baadhi ya wachezaji ambao wanahitajika na kikosi cha Simba kwa msimu unaokuja, lakini kwa wachezaji hao wengine tayari wamekwisha kusainiwa, bado kuwatambulisha tu wachezaji hao ili wawe miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa katika orodha ya wachezaji wapya ambao wamesajiliwa katika kikosi cha Simba Sports Club. Mchezaji wa kwanza ni Morifing Donzo mwenye umri wa miaka 27 anayekipiga katika klabu ya Hafia ya huko nchini Guinea. Mchezaji huyu amekuwa katika klabu ya Hafia kwa misimu takriban miwili na ameonyesha kiwango kikubwa, na klabu ya Hafia ni klabu kubwa ambayo tayari imekwisha kufanya vizuri katika michuano mbalimbali ya kimataifa, hususan CAF Champions League, huku ikiwa imewahi kutwaa taji hilo kwa mara tatu miaka hiyo ya nyuma. Hivyo klabu ya Simba imekwenda moja kwa moja katika klabu hiyo na kuhitaji saini ya Morifing Donzo mwenye umri wa miaka 27 ambaye anacheza nafasi ya winga ama pembeni namba 11, lakini pia anaweza akacheza namba 7. Klabu ya Simba inaendelea kufanya sajili ambazo zitakuwa na ubora mkubwa na ubora wa hali ya juu. Mchezaji mwingine ni Innocent Nshuti mwenye umri pia wa miaka 27 ambaye amekuwa na kiwango kizuri na kiwango kikubwa katika michezo ambayo amekuwa akicheza na klabu yake ya Sbail Football Club ambayo pia inafanya vizuri katika ligi ya nchini huko na inaendelea kufanya vizuri, na klabu ya Simba tayari imekwisha kupeleka ofa kwa mchezaji huyo na mazungumzo yamekwisha kufanyika vizuri. Kilichobakia ni mchezaji Innocent kuweza kutambulishwa katika kikosi cha Simba kwa msimu unaokuja wa 2025-26. Lakini pia mchezaji mwingine ni Ahmed Jafel ambaye Amekuwa akipiga katika klabu ya Zamalek, lakini pia mchezaji huyu anahitajika na klabu nyingine ya huko huko nchini Misri ambayo pia ni klabu kubwa inayokwenda kwa jina la Aba Club. Lakini klabu ya Simba nayo imeweza kuonyesha nia ya kuhitaji saini ya mchezaji huyu ili aweze kujiunga na miamba hii ya Tanzania kwa msimu unaokuja wa 2025-26. Hivyo klabu ya Simba kwa Ahmed inaamini itaweza kupata saini ya mchezaji huyo kwa sababu ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa na kiwango kizuri na ana uwezo wa kukuofa vitu vingi kwa sababu lakini amekuwa akionyesha mambo mazuri, pia na yeye anacheza katika nafasi ya winga, lakini pia bado ni kijana mwenye umri mdogo wa umri wa miaka 21, anaweza akafaa kwenye project ya Simba Sports Club kwa muda mrefu, huku Simba kwa saizi ikiwa inasajili wachezaji wenye umri mdogo ili waweze kuwa wachezaji ambao watakuwa na tija kubwa katika kikosi cha Simba, kwa sababu Simba imekuwa na tabia ya kusaini wachezaji ambao wapo katika kiwango kizuri na kiwango kikubwa, lakini pia wenye umri mdogo, na ndio maana tunaona hata akicheza Simba Sports Club kwa misimu miwili mitatu, akitoka katika klabu ya Simba anakuwa katika ile piki yake kubwa mchezaji huyo, na ana uwezo wa kuchukuliwa na timu yoyote yenye uwezo wa hali ya juu ili aweze kuitumikia. E bwana mwanamichezo na mdau wa soka, kama ni mara yako ya kwanza lakini pia unaendelea kutufuatilia sisi Simba Mpya TV, endelea kutupa support kwa sababu bila wewe sisi si kitu. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, subscribe ili kuendelea kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani.